Na gavana wao. Kakamega County, vile mmesikia, tayari walikuwa wamepoteza MCA mmoja Januari, sasa huyu ni wa pili. So we say pole to you honorable members wa County Assembly ya Kakamega, na vile vile kusema kifo cha ndugu wetu Maloba si cha kawaida. Maloba hakukufa, Maloba aliuawa. So sio kifo cha kawaida. Haitoshi kama viongozi tuje tu hapa tuseme pole. Apart from saying pole, we want to demand justice for Maloba and Maloba's family. So we join honorable MCAs, leaders of this county, not just in condoling Maloba's family, but in demanding for justice. County Commissioner amekuwa hapa. Wazungu wanasema one word is enough to a wise man. Bwana County Commissioner, I think you have heard it from the people wa Kakamega County. You know how they are feeling about the killing of this honorable member, and they deserve nothing but justice. We expect justice to be done. Sio kusema no stone will be left unturned, mwaka ukwishe, sababu anasema justice delayed is justice denied. So that is what we'd like to see eventually. Kawaida Kiluhya kwa kimila yetu, ukiwa umekuja kuzika hawezi kuja tena na uanze mambo mengine. Nimesikia wengine wanaanza kuomba kiti kabla hatujazika mwenzetu, lakini baluyarukanile mulamwa na bamulekhele wa milia amoni omundu kecha alila namwata wakakoti nabola ali mlabisisye. Sasa hiyo ni siri yake, lakini sisi tunasema tutasimama na familia, and through Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya tumeleta support yetu kama wanaazimio kwa familia hii, na tunashukuru gavana wetu, tunashukuru pia County Assembly for what you have done for Maloba. Na mwisho, Honorable MCAs, your comrade in arms Maloba amewaacha mkipigania mambo mengi. Juzi mmekuwa Nairobi na mlikuwa na mkutano kali sana wa County Assemblies Forum. The issues you have raised are pertinent issues, including issues of security of our MCAs. Because they are elected members of our county assemblies, they are legislators like other legislators in our National Assembly and our Senate. Lazima tuangalie mambo ya security yao. We know that they are already in the process ya kuangalia security ya machiefs, arming our chiefs in the locations. So you cannot go to the locations, look at the security of chiefs, na uache security ya MCA ndio mkubwa wa hiyo ward. So honorable members, as we go forward, we want to assure you of our support because you are the foot soldiers of devolution. But we also want to challenge you. Devolution is in danger. Sisi tulipokuwa tunatafuta kura, tulisema devolution was on the ballot. Hii kura ingeamua, na tuliuliza hapa Kakamega, in whose hands is devolution safe? Tuliuliza, hatukuuliza? Na sasa imeanza kuonekana wazi ya kwamba Kenya Kwanza government does not have the interest of devolution at heart. They are starving our counties, and I want to thank Governor wenu Fernandes Barasa, amekuwa mstari wa mbele kupigania haki ya counties for funding to come to the counties. Barasa, usichoke, kuwa kama Oparanya. When I was Minister for Devolution, tulifanya kazi na Oparanya akiwa mkubwa wa magavana wote Kenya. And indeed Oparanya alifanya kazi hapa Kakamega. I can tell you as the last Minister of Devolution ya kwamba when you talk about devolution in Kenya, Kakamega ninyi muliweka benchmark, other counties benchmark with you sababu ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. So Bwana Barasa, you have a blessing and a curse at the same time. A blessing ya kwamba you have a good foundation Oparanya amekuachia, a curse ya kwamba he set very high standards. Aliweka lami over 200 kilometers. No other governor has done that. So nitaomba in honor of Maloba vile wenzake wameomba, haka ka barabara ukiweka mipango ya lami Kakamega, usisahau watu wa hapa hapa Khwisero.
So nataka niwaachie hapo, niseme asanteni, tuko pamoja. Watu wa Kakamega, Orengo amesema jambo kubwa hapa. Sisi kama Waluhya have been part of the journey ya ukombozi wa Kenya. Hatuanzi sasa, tulianza kupambana na mkoloni. Wengi hamtakumbuka Martin Shikuku alitoka hapa Kakamega. He was only 28 years old when he went to Lancaster. He was the youngest member of the Lancaster delegation. Alienda kupigania uhuru wa kwanza. Uhuru wa pili wakirudi Kamukunji na Muliro na huyo Orengo walikuwa wazee. Kuna wenzetu wa Kenya Kwanza wamefanya mkutano Kakamega, wanasema eti Oparanya na Wamalwa wamepoteza mwelekeo, wanatembea na sufuria. Sisi tunapigania ninyi wa Kenya wenzetu. Mambo ya karo ya shule ishuke, mafuta yashuke, bei ya vyakula ishuke. Tuko pamoja? Murio muno tunenya kubaluya ta, mshike Oparanya ndugu yangu Wajackoyah. Sisi tumeshikana na Wakenya wengine kusukuma gurudumu to fight for development and our democracy. Asanteni na Mungu awabariki.